Lakini tumeingia hapo tumeona ni mabwenyenye mabroka na watu ambao sio jamii ya Waluhya.
Na Wajaluo wengi huko.
Kwa sababu kama mkutano ni ya jamii ya Waluhya, tunataka kuona Waluhya wakizungumza Kiluhya.
Wajifungie nje.
Kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna mabroka ya Nairobi, kuna mabroka ya siasa, ndio ndugu zangu wameleta pale, na vijana wenyewe Waluhya ndio hao wamefungiwa nje. Nataka tuulize kama hiyo mkutano ni ya vijana kweli, mbona vijana Waluhya wamefungiwa kwa geti? Mbona wageni kutoka Nairobi ndio wameingia pale? Mimi nauliza, kuna Western nyingine Nairobi ama Western ni huku? Waluhya Nairobi ama Waluhya ni hapa? Kama hiyo mkutano ilikuwa ya vijana Waluhya, mbona hao wamejifungia ndani, wamechinja makuku, wamepewa pesa na mabroka, wanaongea mambo yao, ajenda zao ni za BBI na chama cha ODM na wala sio Waluhya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, sisi kama vijana wa Luhya tutafanya mkutano ya vijana wa Luhya, hatutafanya mkutano ya mabroka.
Wajaluo wamesema ni kichapo Kwetu sasa.
Na mwisho kule Kakamega waliendorse Cleophas Malala kama kiongozi na msemaji wa vijana wa Luhya. Leo hatujamuona hapa. Tunauliza kama huu mkutano ni ya vijana kweli, mbona kiongozi ya vijana wa Luhya hayuko wapi? Hapa. Mbona vijana wenyewe wamefungiwa wapi? Mbona mabroka ndio wamefanya nini?
Wameingia ndani.
Tutafanya mkutano wetu, tutaanzia hapa Kitale, mkutano kama hiyo. Wacha mabroka wafanye yao wakwende, watu ya ODM wafanye yao ya kwende, watu ya BBI wafanye yao ya kwende. Mimi nataka kusema hivi, kama BBI ni kitu ya kuhusisha watu wote, hatutaki kuona mikutano ya nyumba kama hii. Wacha BBI ikuje kwa wananchi, mpaka sisi vijana wa chini, kwa sababu BBI ni sisi tunaipigia kura. Asanteni sana. Nataka niite mheshimiwa wetu incoming senator.